Kinyang'anyiro cha ligi kuu ya soka nchini Uingereza maarufu kama Premier League kinazidi kupamba moto huku zikisalia mechi mbili kwa kila timu. Ubingwa huo wa ligi umesalia baina ya farasi wawili ikiwa ni baina ya Arsenal na Manchester City. Arsenal wanaongoza ligi kwa alama 79, alama mbili mbele ya Manchester City wenye alama 77. Je, awamu hii Arsenal ataikabili presha ya misimu miwili iliyopita kwa kutoteleza katika hatua za mwisho ama watapambana na kuimaliza kiu ya miaka 22 ya taji hilo? Katika gumzo, Ahmed Bahajj amezungumza na Abula Ahmed pamoja na Ali Kuku, wachambuzi kutoka Nairobi, Kenya.
Sijamuona Arsenal akitawazwa kwa kama bingwa kama kawaida yake, huteleza dakika za mwisho. Kwa hivyo hiyo ni sawasawa na kutamani maji apande mlima bila kupanda mlima, maji hakuna siku maji akapanda mlima bana. Kwa hivyo Arsenal kama kawaida yake atalegeza, ataachilia tu, na bila shaka Man City atatangazwa kama mshindi.
Upande mwingine nikimuuliza Abula Ahmed, je, unaona baada ya Arsenal ule ushindi wake wa mechi yake ya mwisho dhidi ya West Ham unamweka katika nafasi nzuri sasa kwamba ligi ni yao, iko katika hatima yao, imerudi kwao, ama wewe unaonaje?
Kweli kwamba Arsenal imesuasua katika wiki kadhaa zimepita hivi sasa, lakini ukiangalia mahali ambapo City taji lilimponyoka ni wiki iliyopita alipoiruhusu Everton kuambulia sare katika uwanja wa Hill Dickinson.
Hakika.
Manake City inajulikana, City ya Pep Guardiola, tangu ujio wa Pep Guardiola mwaka 2016 City amekuwa na akimaliza ligi vizuri sana na ameipiko Arsenal mara kadhaa, si mara moja. Kumbuka mwaka 2022, 2023, 2023, 2024 Pep dakika za mwisho akija kuipiko Arsenal na Mikel Arteta kunyakua taji. Mechi ngumu kwa Arsenal ambayo ilikuwa imebaki, na nakumbuka tulizungumza wiki kadhaa zilizopita Bahaji, nikakwambia kwamba mechi ngumu kwa Arsenal ilikuwa ni dhidi ya West Ham United ugenini.
Ndio.
Manake West Ham alikuwa anapigana kufa kupona, akwepe shoka la kushuka daraja mwisho wa msimu.
Hakika.
Haingekuwa mechi rahisi katika uwanja wa London, lakini kwa kuwa Arsenal ilijitahidi na kuandikisha ushindi katika mechi hiyo, sidhani kama Burnley ugenini, Burnley ambayo hakuna timu imepokezwa mabao mengi zaidi kufunga mabao mengi katika EPL msimu huu kuliko Burnley, sidhani kama Burnley ina uwezo wa kuzuia Arsenal.
Ali, nikuulize, Arsenal kwa hivi sasa amesalia na mechi mbili.
Naam,
Moja ni dhidi ya Burnley ataipiga siku ya Jumatatu, na ya mwisho ya kuhitimisha ligi itakuwa dhidi ya Crystal Palace.
naam, naam. Crystal Palace.
Sasa hebu niambie, ukiangalia hizi fixture unamwona Arsenal hapo kuteleza katika mechi gani?
Mimi nina imani kabisa, unajua kwenye ile atateleza game ya Burnley, ile ya Crystal Palace pia kuna kama hongo kidogo pale, unajua Arsenal akishinda kikombe wanalipa Crystal Palace.
Kivipi?
Kwa hivyo Crystal Palace pale alipo watamwachilia tu kama mtoto wa ndugu yake apate hizo pesa, lakini game ya Burnley mpira udunda, hata kama fungo bao 100, lakini kwa Arsenal hawatatoboa, watawekwa.
Kwa sababu ya mchezaji Eze, sio? Je, unahisi kwamba Ali, unahisi kwamba Arsenal watafanya mchecheto katika mechi hizi mbili alafu mazingaombwe yatokee?
Watafanya mchezo kwenye hii game ya Burnley, wakipata sana ni draw, na kidraw nini huyu Man City watapata, watakuwa kwa sawa, lakini watashinda mabao na Man City.
Abula, Manchester City Abula bado wapo hai na bado ndoto yao ipo hai ya kutafuta hili taji. Mechi yao inayofuata itakuwa ni dhidi ya Bournemouth wakiwa ugenini nadhani, alafu dhidi ya Aston Villa wakiwa Etihad. Sasa unamwona Man City hapo wakiteleza katika mechi gani Abula pia?
City amekuwa na fomu nzuri, tuseme tu ukweli. Unajua mgala muue haki yake mpe. City katika mechi 14 hajapoteza hata moja, ameshinda mechi 10, ameambulia sare mara 4. Kwa hiyo hakuna timu ambayo ina fomu nzuri hivi sasa katika hizi mbili ambazo zinang'ang'ania taji zaidi ya City. Lakini kumbuka pia mechi inayokuja dhidi ya Bournemouth, City atakuwa amecheza Jumamosi katika fainali ya kombe la FA ambayo si mechi rahisi. Kumbuka mechi ya Palace ilibidi Pep Guardiola ingawa anang'ania taji alifanya mabadiliko 6 katika mechi hiyo. Maanake kina Erling Haaland hawakuanza, Jeremy Doku ambaye amekuwa moto wa kutia mbali mechi mbili zilizopita amefunga mfululizo hakucheza katika mechi hiyo. Rayan Cherki pia aliingia kipindi cha pili akatoa assist, Savinho akafunga. Aliwapumzisha wachezaji hao. Nico O'Reilly hata benchi hakuwa, na ni kiungo muhimu sana kwa Manchester City. Kumaanisha kwamba Pep Guardiola anajua kwamba matumaini makubwa ni kushinda kombe la FA siku ya Jumamosi ambayo itakuwa mechi ngumu kwake. Baada ya hapo anaenda kwa Bournemouth. Bournemouth, kumbuka mechi 15 Bournemouth hajawahi poteza msimu huu hivi sasa.
Aha.
Hajapoteza mechi 15. Bournemouth anajua wazi kwamba akimaliza kwenye nafasi ya 6 kuna uwezekano mkubwa atashiriki michuano ya bara Ulaya, UEFA Champions League msimu unaokuja. Manake Aston Villa katika nafasi ya 5 kuna uwezekano mkubwa atashinda fainali ya ligi ya Europa, kumaanisha kwamba atakuwa amepewa tiketi ya kushiriki ligi ya mabingwa barani Ulaya msimu unaokuja. Kumaanisha kwamba nafasi ya 6 ambayo ni Bournemouth hivi sasa Ana nafasi, ingawa ni nafasi ndogo, lakini ana nafasi ya kushiriki michuano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya msimu unaokuja. Kwa hiyo Bournemouth si rahisi, kwanza katika uwanja wa Vitality si rahisi, ingawa nampatia nafasi pia City anaweza shinda. Mechi ya mwisho baada ya hapo ni Aston Villa nyumbani. Villa atakuwa ameingia kwenye mechi hiyo siku 3 baada ya kucheza fainali ya Europa, watakuwa na uchovu wachezaji. Kwa hiyo siwezi amini City kwamba ati itazuiwa na Aston Villa mechi ya mwisho nyumbani. Hiyo ni mechi ambayo City watashinda, lakini kwangu ni kwamba mechi mbili za Arsenal zilizosalia ni mechi rahisi sana.
Sawa. Alikuku, narudi kwako, lakini kwa sasa nataka tuangalie pia vita vile vya kushuka daraja, na tunaona timu kubwa pale pia zipo, lakini nafasi moja muhimu sana Burnley na Wolves hao ni kama wameshakwenda na maji, lakini kuna Tottenham, West Ham.
Naam.
Sawa sawa, hawa wanapigania nafasi moja.
Ya.
Je, unamuona kwamba safari hii ni izara kwa Tottenham kwamba huenda wakashuka ama ni West Ham watajikwamua wapate nafasi hiyo?
Kwanza ni mjibu bwana huyo rafiki yangu kwamba ujue anaenda na maji wajikikamua sana. Kwa hivyo Burnley hata kubali kupoteza ovyo ovyo, atamkaba kwa Arsenal. Alafu kwa Tottenham na West Ham, mimi na imani West Ham ndo watabakia kwenye ligi. Tottenham wataenda na maji.
Okay.
Tottenham wamerejea rejea sana. Sawa.
Sawa sawa. Abula, kwa ufupi tukimalizia, Abula, katika misimu iliyopita miwili Arsenali walisakamwa na wakapotea wakayayuka chini ya presha. Huu mwaka mambo yamebadilika. Swali linaulizwa, je, safari hii wataimaliza kazi? Kikosi kikionekana kina utofauti kidogo, lakini kumbuka kuna presha pia ya kukata kiu ya miaka 22. Abula, kwa ufupi, je, safari hii watayayuka na presha Arsenali ama kazi inamalizwa?
Sidhani, manake tayari tumefika kwenye utepe. Unajua, ushaona utepe ndo ule pale. Ligi wiki ijayo ligi inaisha. Alafu ukizungumzia pressure na shinikizo, ni kweli Arsenal ilikuwa na pressure wakati kabla icheze na Bournemouth ikapoteza, ilionekana kwamba Arsenal inakaribia mwisho na ile pressure kwamba Arsenal inaenda kushinda ligi iliwashinda, ndiposa wakapoteza mechi mbili mfululizo ambao hatujawahi shuhudia msimu huu tangu uanze. Walipoteza dhidi ya Bournemouth, wakapoteza dhidi ya Manchester City. Kisha baada ya hapo nadhani ile shinikizo kwenye mabega ya wachezaji wa Arsenal lilitoka kwamba liwe liwalo, hivi sasa hatuchezi, yani lile shinikizo kwamba tuko juu tunaangalia nyuma, maanake City alikuwa tayari ashapanda juu. Kwa hiyo nadhani hiyo ndio iliwasaidia.
Kwa ufupi.
Ukiangalia baada ya City, Arsenal ilicheza mechi ambayo haijawahi cheza msimu huu dhidi ya Fulham. Walicheza vizuri sana, wakasifiwa na wachambuzi kwamba hii ndio Arsenal ambayo tunatarajia kuiona tangu msimu uanze. Baada ya hapo Atletico Madrid wakacheza vizuri, kisha baada ya hapo wakapata ushindi dhidi ya Newcastle nyumbani, haikuwa mechi rahisi.
Kwa hivyo
Baada ya hapo wakapata ushindi weekend iliyopita Jumapili dhidi ya West Ham United. Kwa hiyo lile shinikizo limetoka kwa Arsenal.
Yote tisa yote tisa.
Hivi sasa wanaangalia tu ni vipi tutafika kwenye utepe, hata kama ni 1-0. Kwanza natamani sana Arsenal ishinde 1-0 1-0, alafu kuwe na ile songo mbingo, ile mvutano ule wa VAR kama siku ya Jumapili.
Ali
Nitasikia raha sana, nitasikia raha sana, ndio ungulike
Ali tumalizie.
Na
Ali tumalizie. Je, Arsenal wanaimaliza kazi ama panga lao ni lile lile la kutu lililozoeleka misimu iliyopita?
baba, pangalao lile lile, watageukia namba yao ile ile ya pili. Kama mimi Manchester United namba yangu ni 3 officially, na nimetoka mbali mpaka namba 3.
kutoka.
Okay.
Wao watarudi namba ya pili kama kawaida yao.
Na msikilizaji, ni Abdul Ahmed Wiona Ali Kuku akikamilisha gumzo na Ahmad Bahaj, gumzo ambalo limemgusa Avinus Avitus kutoka katika Chuo Kikuu cha Mzumbe, Morogoro, Tanzania. K-Crew, kikundi cha wasanii kinachoongozwa na DJ Moss, kimeanzisha klabu ya Injili iitwayo Urban Gospel ili kutoa nafasi maalum kwa vijana wasiotaka kwenda katika kanisa lenye ibada za kawaida. Vijana hujumuika pamoja ili kusifu, kucheza na kufurahia muziki wa Injili wenye kuchangamsha. Vilevile wamekuwa ni mbadala kwa wale ambao hawajihisi vizuri katika mazingira ya klabu za kawaida za usiku. Katika klabu hii hakuna pombe wala dawa za kulevya, ni muziki tu na jamii yenye mtazamo chanya pekee. Hafla hiyo huwashirikisha wasanii wa Injili wanaotumbuiza mubashara pamoja na mhubiri ambaye hushiriki ujumbe wa kutoa moyo kutoka katika neno la Mungu. Phils Mwate anatupasha zaidi.
Mziki, dansi na shamra shamra za aina yake. Hayo ndiyo yalitawala katika hafla ya Third Service ambapo mamia ya vijana walijitokeza kwa siku ya burudani na ibada. Hafla hii iliyoandaliwa na DJ Moz imewaleta pamoja wasanii wa Injili, ma DJ, vikundi vya densi na makundi ya vijana kutoka maeneo mbalimbali ya Nairobi kwa lengo la kuwahamasisha vijana kupitia muziki na Injili.
So mimi nilikuwa DJ wa club kitambo. So vile niliokoka kukuja kuwa Mkristo, niliokoka kama niko kwa club. As in God alinipata place kama hii. Alafu ikakuwa ni clear ananionyesha kuwa vile nimeokoka, vile nime experience mapenzi yake, nirudi mahali nimetoka kwa club, niweze ku share the same love nime experience na wase, nime experience kutoka kwa God na wase ambao hawatakuja church kwa kawaida, wase maybe wako comfortable kwa setting kama hii ya club. So hao ndio wase God anatafuta.
Waliohudhuria wanasema kwamba hafla hii inawapa nafasi ya kuungana na vijana wenzao, kuonyesha vipaji vyao na vilevile kufurahia burudani yenye ujumbe mzuri, mbali na ushawishi usiowajenga kwa maisha yao.
Tena alisema ati Ukristo inabo, kumbe Ukristo ibo inabamba mbaya.
Kwa Yesu kuna furaha, kuna amani, kuna upendo na kuna watu ambao wanamjua Yesu na watu ambao wanapenda kila mtu.
Kupitia maonyesho ya muziki, densi na nyimbo mbalimbali za Injili, hafla hii ya Third Service imeonyesha jinsi burudani ya Injili inavyoendelea kuwafikia vijana wengi.
The reason tunaita event third service ni kwa sababu church inakuwa na service ya kwanza, ya pili, so ni service ya tatu na haiko kwa church, haita happen kwa church, itakuwa tu ni places kama hizi kwa club. Mahali yuko ndipo God atamkuta tu.
Hata hivyo, sio densi tu, kuna muda wa mahubiri au Injili na hata waliohudhuriwa kupewa divai. Na mbali na burudani na shamra-shamra zilizoshuhudiwa, bila shaka kumekuwa na miezi kadhaa ya maandalizi na mipango ya kina kuandaa hafla inayowaleta pamoja mamia ya vijana kutoka maeneo mbalimbali ya Nairobi. Si jambo rahisi, na waandalizi wanasema kwamba wamekumbana na changamoto mbalimbali.
Mimi najua ile kazi ambayo nafanya, sitarajii kuwa kila mtu ataweza kuelewa ni job gani mimi nafanya. So wacha waongee, lakini mimi lazima niendelee na ile job ambayo na feel God amenipatia for such a time as this.
Hata hivyo, licha ya changamoto hizo, waandalizi wanasema kwamba lengo lao kuu ni kuunda mazingira salama na yenye hamasa ambapo vijana wanaweza kuunganishwa kupitia muziki wa Injili na imani.